Unapomtazama Ibrahimu, Ibrahimu aliomba sana kwa kipindi kirefu. Ibrahimu alilia sana mbele za Mungu, lakini wakati mwingi hakuweza kupokea, lakini ikafikia wakati akapokea. Nataka nikwambie, inawezekana maombi yako umeomba siku nyingi, kile kitu ambacho unakitaka. Nataka nikwambie ya kwamba chochote ulichoomba, haijalishi kimekuwa na siku nyingi, utakipokea. Chochote ulichokihitaji, haijalishi umekiomba kwa miaka mingapi, utakipokea. Usivunjike moyo mchana wa leo, maana Mungu anaenda kuachilia. Kama uliomba kujenga, haijalishi uliomba miaka 10 iliyopita, nataka nikwambie mchana wa leo, nyumba yako utajenga. Haijalishi ni nini uliomba, haijalishi ni gari, gari yako utanunua. Maana maandiko anasema Ibrahimu alikaa miaka 100, lakini maombi yake yalifikia. Jina la Bwana libarikiwe. Najua haina haja ya kuvunjika moyo. Ati niliomba miaka mingi, hujafikisha hata miaka 70, hujafikisha hata miaka 80, hujaomba sana kama Ibrahimu. Ibrahimu ameomba miaka mingi apate, na ndani ya miaka mingi Mungu akamjibu. Nataka nikwambie jibu lako liko njiani, Mungu ameliachilia sasa. Jibu lako linakuja, maana Mungu ameliachilia. Haijalishi ulikuwa ukiomba nini, lakini ule muda wote ulioomba, sasa jibu lako linakujia, jibu lako linakufuata. Chochote ulichokihitaji mbele za Mungu mchana wa leo, Mungu anasema mwakani kama hivi gari yako itakuweko, mwakani wakati kama huu mtoto wako atakuweko, mwakani wakati kama huu nyumba yako itakamilika, mwakani wakati kama huu jengo la kanisa litakamilika. Baba anasema haijalishi umeomba wakati gani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu waliomba mpaka wameacha kuomba hilo jambo. Ati niliomba miaka 5 mizima niponywe, lakini ugonjwa unaendelea, hata sitaomba tena, namwachia vile atakavyofanya. Nataka nikwambie usivunjike moyo, maana Ibrahimu miaka 100 akaomba, Mungu akampa, na wewe ameenda kukupa. Kama atoliomba miaka 5, Mungu atakupa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo usiogope mchana wa leo. Kile kitu ulikiomba, hujaomba hata nusu ya wakati wa Ibrahimu. Hakuna mtu ameomba jambo zaidi ya miaka 40 hapa ndani ya kanisa. Na Ibrahimu ameomba jambo kama alikuwa na miaka 30 akianza kuomba mtoto, miaka 100 ni kwamba aliomba jambo moja kwa miaka 70. Na akaendelea, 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 akaendelea. Wewe unataka ombe leo, pewe kesho. Na hiyo ndiyo imesababisha umevunjika moyo, hiyo ndiyo imesababisha umemsahau Mungu, hiyo ndiyo imesababisha hutaki mambo ya Mungu, kwa sababu umeomba leo wataka kesho. Na Ibrahimu, maandiko yanasema akaomba kwa miaka mingi na Mungu akaachilia ombi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Na kile kilichozaliwa hiyo Isaka akawa mtoto bright. Najua ungeongea na Isaka ungepata mtoto bright, maana ameomba, amevumilia na amepata mtoto ambaye chochote angetaka kinafanyika, maana aliomba. Mtoto ambaye alizaliwa wakati wakiwa na furaha, maana aliomba. Na mtoto aliyepata mali nyingi, maana alivumilia kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Kiangalia Isaka na vile kalikuwa kamezaliwa peke yake, yani unaona kabisa, yani kila chakula atakachotaka kinafika hapo, hangekosa chochote. Akisema hii chakula mageni sitakula, nataka chakula kingine, na wamemuomba miaka 70, sio chakula inaletwa. Hata kama itakuwa imported mahali italetwa, ataletewa, maana waliomba sana. Mimi sitaki mbuzi ya Kenya, nataka mbuzi ya Tanzania. Haingechukuliwa ikaja.
Maana wanafikiria vile wameomba. So huyu mtoto aliishi na raha sana. Sahihi, labda wewe umeomba hata Mungu tu akupe chakula ya kula vizuri, hujapata. Nataka nikwambie utaanza kula vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata kama unataka nyama ya pale Naivas, lakini kila siku wanunua ya Concordia, leo utaenda Naivas. Maana huyu mtoto angetaka chochote kingekuja. Maana Mungu amekamilisha maombi. Ni nini ulikuwa ukiomba maishani mwako? Ni nini ulikuwa ukitaka? Kama ni kazi uliomba, usivunjike moyo, maana wakati wako wa kupata hiyo kazi umefika. Bwana asifiwe. Wakati wako ni sasa. Wakati wako wa kupata ni sasa. Na huo ndio wakati ambao Mungu ameupanga kwa ajili yako. Haijalishi ni mambo mangapi ulikuwa ukiyaomba miaka mingi. Najua kuna watu waliomba vitu mpaka sasa hawaombi tena. Nataka nikwambie, amsha maombi yako, maana wakati umefika ambapo Mungu anaenda kuachilia jibu lako. Bwana asifiwe. Uliomba mpaka umeacha. Hata uombi tena. Hata hicho kitu basi nikiombea miaka mingi, hicho kitu kimoja miaka mingi haijafika miaka 70. Ninabadilisha naomba kingine, labda Mungu hataki. Hapana, Mungu anakutayarishia kitu kizuri zaidi ambacho kitakufaidi katika maisha yako. Na watu ambao kama alikuwa anauma na tumbo na akiomba bado tumbo inauma, akiomba bado tumbo inauma, ameacha kuomba tumbo iache, sasa anaombea kichwa. Bwana anasema miaka yote naombea tumbo, inaonekana hii tumbo iko hivi hivi. Hapana. Ibrahimu akaomba kwa muda wa miaka mingi. Alipooa kaanza tayari kuomba, nataka mtoto, nataka mtoto. Miaka ikaenda, nataka mtoto. Miaka ikaenda, nataka mtoto. Miaka ikaenda, nataka mtoto. Kwa hivyo usiseme ati wakati wako umepita, wakati wako haujapita. Ati mimi sasa kama ni watoto wamekuwa wakubwa, wana shughuli zao, wana kazi zao, tayari nishavuka, acha wafanye mambo yao. Mimi niliomba nipate nyumba lakini sijapata, acha hao wajijengee. Bado na nafasi ya kujijengea hata kama watoto wako watafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bado na nafasi ya kujitengezea maisha yako, na bado na nafasi ya kubarikiwa hata kama umekuwa mzee. Siseme uzee, ule uzee bado na nafasi ya kubarikiwa. Ibrahimu akabarikiwa katika umri wa uzee. Kwa hivyo hata usilalamike kusema chochote kitakacholetwa na watoto wangu ndicho nitakula. Bado na nafasi ya kubarikiwa ili ukabariki watoto wako. Bwana asifiwe. So usione umri wako ukaona ya kwamba huna nafasi tena. Hapana. Una nafasi ya kubarikiwa, una nafasi ya kuinuliwa, una nafasi ya kufanya. Biblia ikasema mwanadamu kwa jasho atakula, si ndio?
Amen.
Mpaka lini? Mpaka lini atakula? Mpaka lini?
Atakapoirudia
Kwa jasho. Yaani kwa jasho inamaanisha atafanya kazi, si ndio? Kwa jasho atakula, halafu mpaka lini?
Atakapoirudia ardhi.
Ha?
Atakapoirudia nchi.
Mpaka atakapokufa, mpaka atakaporudia ardhi.
Atakapokufa.
Sasa hata wewe kama ni mzee, si bado hujarudia ardhi, bado Mungu ana nafasi ya kukubariki. Maana mwisho wa kubarikiwa Biblia inasema ni kama umerudia
ardhi.
So hata kama una miaka 100, bado una nafasi ya kufanya na kubarikiwa, na kazi zako zikaendelea mbele, maisha yako yakafanikiwa, njia zako zikafanikiwa. Kama hukubarikiwa ukiwa kijana, hukubarikiwa na ule umri mchanga, nataka nikwambie hata umri ulionao bado Mungu ataenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Ibrahimu akaomba sana akiwa mchanga, akaomba sana akiwa na umri wa kati, lakini akaomba hata akiwa mzee wa miaka 100. Najua sisi wanadamu wa hii karne yetu, ile Biblia tunaisoma kama tumeibadilisha, inaangalia juu na chini, ila kuiweka vizuri. Ndio maana tunasema sasa umri umefika wa kutulia na kulishwa. Hapana, maana hapo tumesoma juu na chini. Ndio tunafikia mahali sasa tunakuwa mizigo kwa wale watoto ambao tumewazaa, tukawalea, tukawasomesha, tunasema mambo imeisha, sasa ninakaa nile vyangu vyako, mpaka ubarikiwe na mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata ukiwa mzee tena unatembea hivi, si akili bado inaweza kufanya kazi? Sasa basi hako ka kampuni kangu mwandikeni fulani, si bado unaweza kuamua? Bwana asifiwe. Hata wewe ni mzee bado unaweza kusema sasa mimi nataka nifungue biashara, nimweke mtu hapo atakuwa ananiletea chochote. Unaweza kufanya, kwa sababu mwisho wako wa kupokea baraka za duniani ni wakati umeisha, ni wakati umekufa. Lakini hata kama ni mzee bado utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniletea mahindi nikayaombea na mbegu kaombea. Sasa angesema mimi ni mzee ninakaa ili Hana niletee. Hana yuko wapi? Yuko wapi Hana? Ameondoka, ameenda nyumbani. Aseme Hana niletee. Maana Hana ni mchanga mchanga na mimi nimezeeka. Hana niletee mahindi yagemea pale. Ungechoma, ungepunguza njaa. So Biblia inasema kila mmoja ana nafasi ya kubarikiwa hata kama ana umri gani. Usiangalie umri wako ukaona hakuna njia tena ya kubarikiwa. Nataka nikwambie, hata kama una miaka 70 gari yako inakuja. Hata kama una miaka 80 nyumba yako utajenga. Hata kama una miaka 10 bado baraka zako zitakuja, maana baraka zitakuja kwa kila anayemuomba wakati Mungu ameamua. Jina la Bwana libarikiwe. So usivunjike moyo ati niliomba sana. Ibrahimu akaomba. Nishawahi kuona mtu ameomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anasema hilo jambo siliombei tena. Nishawahi kuona. Na Ibrahimu akaomba miaka karibu 70, anaomba kitu kimoja. Maana mwisho wako wa kuomba ni wakati umerudia ardhi. Hapo ndipo unakamilisha maombi yako. Sasa tunakuombea sisi. Si ndio? Sasa kama umeenda tunakuombea sisi. Tunasema ili kaburi libarikiwe, lakini kama umefanya dhambi halitabarikiwa, maana unaenda jehanamu. Lakini tutaomba ili wale walio hai wacheke kidogo, waseme mamangu anaenda mbinguni. Ni kuwachekesha tu wale ambao, lakini kama ulifanya mabaya utaenda pabaya. Lakini hii dunia sijui iko vipi. Ati we mtu akifa usimtaje na mabaya, eh? Hii dunia hivyo iko wanadamu, lakini kifo usimtaje na mabaya, taje na mazuri. Ndio maana hata Kibaki alipokufa hakutajwa na mabaya. Hata kama tulipigana 207, nani alitaja hiyo? Katika msururu wote kuna mtu aliyetaja mapigano? Si hakuna. Kila mtu alisema kiongozi mzuri, alileta mapeni, economy ilipanda, hii mpaka yule walitatizana wanavutana mashati, anasema huyu ndiye mtu. Maana hutaji na mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni kweli, hata kama hutajwi na mabaya, Mungu hata yakumbuka mabaya yako. Ataendelea kuyakumbuka mpaka atakapokuweka jehanamu. So ni vizuri wakati tunaomba pia tunafanya mema kwa ajili ya ulimwengu. Tusitarajie kuja kufanya kuambiwa ni mema. Kijana mmoja akachoma kabisa, ameshikwa ni mwizi, alafu wakati anazikwa, lile jivu linazikwa, na atasema alikuwa kijana mzuri, alikuwa akiniona barabarani na pikipiki ananibeba, Hata simlipi. Yaani wanaongea mazuri mazuri, lakini amechoma maana ameiba. Hata kuna siku nilipita pale dukani akaninunulia soda. Huyu alikuwa kijana mzuri. Hata sijui mambo haya yamefanyikaje. Hakuwa mzuri maana alikuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo, haijalishi umeomba siku ngapi. Ibrahimu akaomba sana, akalia sana, na Mungu akamjibu. Hata kama wakati aliona umepita, alipata jibu. Na kama kilikuwa kizee, alipata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Na akashika mtoto akitembea naye barabarani. Watu wanafikiria ni kitukuu na ni mtoto wake. Mtoto akakuwa vizuri. Na mtoto naye akarudi akaoa kule kwa kina mamake. Nyinyi mtaoa kule kwa mama zenu nyinyi vijana. Na wengine muolewe kule kwa kina baba zenu. Huyu alirudi akaoa kule kwa kina mamake. Kwa mjombako, si kwa kina mamako. Siku hizi hatutaki. Lakini mtoto wa Ibrahimu akarudi kule akaoa kule. Alipooa kule akaoa tasa ingine. Ule ukoo ulikuwa wa matasa. Yeye naye akaomba sana, ndio akapata Yakobo na Esau. Yakobo akarudi huko kwa wajomba wake, akaenda kwa watasa tena. Raheli. Si Raheli ilikuwa na yeye tasa, sisi ndivyo. Kumbe kuna milango ambayo ni ya tasa, lakini ni mpaka tuombe sana. Bwana asifiwe. Hiyo pia inamaanisha kuna milango ambayo haibarikiwi, lakini tukiomba sana tutabarikiwa. Maana huu ukoo wa Sara ambao ndio ukoo wa bibi ya Isaka, ndio ukoo wa bibi ya Yakobo, ulikuwa tasa, na nafikiri ndio ukoo wa Hana. Inawezekana hiyo ndio ukoo wa Hana. So kuna ukoo ambao kwa njia nyingine umelaniwa kwa sehemu fulani, lakini hata kama unatoka katika huo ukoo wa kimaskini, kwa maombi tunavunja. Bwana asifiwe. Kama unatoka huo ukoo wa kukataliwa, kwa maombi tutavunja. Maana hao walikuwa na huo ukoo, ila atakayeolewa tasa mpaka avunje, aombe sana ivunjike. Mwingine akaolewa na wanabidii, maana ule ukoo ulikuwa na wasichana wazuri wazuri watupu, maana hawaoe kwingine. Yani kila atakayekuwa na, sijui kama walikuwa wanauliza baba zao, baba ulioa wapi? Hao ndio huko Midiani. Bado kuna wasichana watoto wa mjomba wako wazuri wazuri. Basi baba nenda kwa huko, anaambiwa nenda. Mwingine naye akizaliwa, wewe huyu mama mbona ni mzuri? Siku hizi ukiambiwa na mtoto wako ni mzuri unasema ana adabu. Hao walikuwa wakimuuliza baba yao, huyu mama ni mzuri, ulimwoa wapi? Lakini sasa mtoto wako hajakalisha, baba, wewe ulioa mwanamke mzuri, mrembo, ulimwoa wapi? Unaweza kusema wewe umempenda mamako. Lakini hawa hawangeenda laini moja kama hawangekuwa wanauliza. Maana Ibrahimu akaulizwa, baba Sara, maana hata Biblia imesema Sara alikuwa mzuri mpaka akawa anaibwa na mfalme. Mzuri mpaka mfalme akawa anamuiba. Wafika 8. Unajua fika 8 ni yule ambaye ni mwembamba hapa, alafu amepanuka huko. Ndio wanaita ni fika 8. Hao Sara alikuwa hivyo. Alikuwa fika 8. Baba baba, wengine wakiangalia, wengine si kwa baba kabisa. Umeona sehemu zingine. Sasa ikabidi sasa aulize mama, baba, huyu fika 8 ulitoa wapi? Akaambiwa Midiani. Sasa nitafanyaje? Natuma tena, natuma wafanyakazi wangu waende hilo boma hilo hilo kachukuliwe. Yakobo naye.